Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Son TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa. Karibu sana, hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Bana, karibu sana, hii hapa ni exclusive interview na niko na kiongozi Rajabu Ramsey Meo. Nadhani mara ya kwanza napiga ma story. Nadhani story kubwa kwa sasa tuna msiba wa kuondokewa na mtoto ambaye ni mtoto wa mwigizaji maarufu hapa USA Rachel, pamoja na mwanamitindo ambaye ni mume wa Rachel. So tuko hapa na Rajabu tunapiga mastori, tutazungumza mambo mengi, lakini pia usisahau tutazungumzia mambo ya msiba. Habari ya saizi kiongozi?
Hawa sisi hatujambo bwana, sijui kama unasemaje.
Tunamshukuru Mungu pia hatujambo.
Vizuri sana, yes.
Karibu sana kwenye Son TV. Nadhani leo ndo mara ya kwanza kabisa tunahojiana.
Daise, ni muda mrefu sana ndugu yangu unakuwa unaniomba omba, sio kuniomba, tunakuwa tunapeana appointment lakini inakuwa inashindikana, tunaelewa nchi hii ya Marekani rafiki.
Naelewa sana ndugu yangu.
Yes.
Maisha yakoje kwa sasa?
Oh, maisha tunashukuru Mungu ni mwema. Licha ya majukumu unavyoendelea kuwa na watu wengi kwa namna ya kukutegemea, mambo yanakuwa mengi sana, alafu serious mwingi sana. Yeah. Ndio.
Sawa bwana. Kwa wale ambao wanakuona kwa mara ya kwanza kupitia TV yetu, labda wakufahamu majina yote, unaitwa nani?
Mimi kwa jina la kuzaliwa mi naitwa Rajabu Raymond Meo, lakini nimezoeleka sana kwa majina haya ya ujanani ya Rajabu Meo Ramsey. Ramsey imetoka kwenye Rajabu, kwenye Raymond, kwenye Meo, ndio tumepata yote hayo. Kwa hiyo Rajabu Meo Ramsey inapatikana kote YouTube, Facebook, Instagram na TikTok. Ndio mitandao yangu hiyo. Nilikuwa Twitter lakini siendagi sana kule.
Au sio?
Yes.
Sawa bwana. Nadhani tunao mengi ya kuzungumza.
Ndio.
First of all, tuzungumzie ambacho kiko mezani kwanza kuhusiana na msiba.
Ndio.
Yeah. Nadhani tumeondokewa na kijana wetu ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Na wewe kama Rajabu ndiye mmoja kati ya watu ambao unasimamia mzazi wa mtoto huyu kwenye upande wa movie. Tungetamani kujua kwanza, kabla hatujazungumzia mtoto, tuzungumzie kwanza uhusiano wako wewe na Rachel ambaye ni mwigizaji mwenzako ukoje?
Recho, kiukweli Recho ni mtu wangu wa karibu sana. Naweza kumuita Recho au Mama J. Ni mtu wangu wa karibu sana. Uhusiano wetu, kwanza yeye ndo alianza kunipenda kwa namna ya kupenda kazi zangu, hasa movie ile ya Salima. Lakini pia mimi nikiona mtu akishabikia sana mambo yangu huwa namuulizaga, wewe haya mambo unaweza ukayafanya pia?
Ndiyo.
Yeah, akaniambia ndio, na mimi naweza nikajaribu kuyafanya haya mambo. Nikawa nimeongea sana na nikawa nimeongea na wazazi kwamba nataka tuanze shirikiana na dada kwenye kazi zangu. Kikweli alikuwa mtu mwenye heshima, tukaanza kushirikiana naye, tulianza na kazi ya kambini. Kikweli tulianza na watu wengi kama mnavyotufuatiliaga, nikabaki na yeye. Lakini pamoja na masuala ya filamu tena nikawa mshauri wake mkubwa sana. Kama unavyojua nina historia ya kumleta mwanamke Afrika. Ile ilitokana kupambana kwangu, kuvumilia, kushinda maneno ya watu. Nikamjaribu pia kumweka kwenye hiyo namna. Nafikiri tulianza kuyaona matokeo haya, kama yametokea haya ya yeye kukutana na familia yake, kama yametokea siku hizi, tuko miongoni ya watu tuliochangia sana katika kushauri na kupambania hilo swala liwezekane. Maana kama ni kuolewa, walikuwa wengi wanakuja kuwataka kumuoa. Kwa hiyo mimi ni mshauri wake mkubwa sana na kumuhimiza katika maslahi mazuri zaidi. So ni rafiki, ni ndugu, Ya sijui niseme nini. Uhusiano wetu ulianza huko kwenye filamu, lakini sisi ni ndugu kwa sasa. Yes.
Okay, hongera sana kwa hatua hiyo ambayo umeifanya kwa kupambana mpaka kwa asilimia zako amekutana na familia yake. Ni kitu kizuri sana ndugu.
Ya mimi kila mtu anayeishi na mimi sipendaji watu kuachana. Hasa napendaga yale mapenzi yenye historia fulani.
Mm.
Sasa yeye na bwana yake shida ilikuwa umbali.
Mm.
Kiukweli nijitahidi kuwa mfano, kumuonyesha onyesha vitu vingi sana sana. Unajua maneno yamekuwa ni mengi kwake, na unavyomuona si kwamba anazagaa, anazwenga ule, si kwamba anazwenga, unaelewa hilo.
Yeah.
Ni mtoto kweli kweli, na wauaji walikuwa wengi, lakini nilijitahidi sana.
Kabisa.
Kama baba wa mtoto bado anakupenda na bado mna mawasiliano, Sweden sio mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo nilifurahi sana, sema hili la mezani ndo limevuruga akili zaidi.
Ndio, ndio. Okay, samahani kwa hapo hapo ambapo umeongea. Hivyo walikuwa wameshaanza kuishi pamoja kule Sweden au vipi? Maana inaonekana kama vile wako huku Marekani.
Hapana, kuhusu Sweden hakwenda ili waishi pamoja.
Ndio.
Hakwenda ili waishi pamoja. Kwanza hilo lingewezekanaga hata miaka ya nyuma. Nilimsumbua sana.
Mm.
Tulikuwa tukiongea sana juu ya hilo swala. Awe anajitahidi. Mimi nilienda Afrika mara 6.
Ndio.
Nilimwambia, dada, siku utakapokwenda kumuona bwana yako mara hii, dunia nzima itakuheshimia.
Mara moja.
Na hata alivyokuwa Sweden alikuwa akinipigia simu, kaka, naiona heshima sasa. Kwa hiyo ile ilikuwa kwenda kuonyesha bwana yake kwamba bado still tunaweza tukaishi hata kama uko huku.
Mm.
Na yeye plani si kwamba ahamie kule, licha sijui tena mengine, unajua yeye ni bwana mke na mume, labda kuna mengine ashayapanga panga.
Ndio.
Lakini plani ilikuwa plani iko, sio kwamba ilikuwa iko, labda tufanye jitihada bofu atukute hapa, maisha yaendelee huku. Lakini kwa sababu Sweden ni karibu, awe kwanza na zoezi ya wakimisiana wanaonana hata mara mbili mara tatu. Nitajitahidi kuwa bega kwa bega na yeye ili tufikishe hili swala mwisho. Ya kifupi tuna mpango wa bofu atukute huku. Yes.
Oh, ni wazo nzuri kabisa. Hongereni kwa hilo.
Asante sana ya.
Oh, maana nilipomwona kwenye movie ya Pastor Joseph nilikuwa na maswali kichwani. Hii imekaaje? Unajua, nilikuwa nafikiri ameshahamia Sweden. Umeona?
Yani kule alikuwa anaenda kimatembezi, alichukua kama miezi miwili. Ya, kwanza ameendaenda kule, alikuwa ashacheza baadhi ya sine huku, akahaga timu yetu ya Bondwood Buffalo Industry kwamba mimi naenda kwanza kuiangalia familia.
Mm.
Kiukweli tulifurahi sana na alivyofika tulifarijika. Ya, lakini alivyorudi tukaongeza ongeza baadhi ya na hivi tulikuwa bado tuna shuti shuti.
Mm.
So yeah, kiukweli tunajivunia kuwa na yeye katika maisha yetu ya sasa.
Okay. Sawa. Nadhani umeshamwelezea kwa ufupi uhusiano wenu, lakini pia utuambie kwa ufupi sasa yeye unaweza ukamzungumzia vipi yeye sasa mtu binafsi kwa hali za kushuti, location na vingine.
Kuna wakati alivyokuja kuwekewa mahari, kuna baba yake, najua ni baba yake mkubwa mkwe, akamwambia sitaki ufanye tena masuala ya sanaa.
Mm-hmm.
Kikweli siku zile niliumia sana, nililia, nikasema hao nitapataje kama huyu? Nitapataje kama huyu? Kwa sababu yeye mbali na kuwa na kasifa, lakini anapenda hii kazi sana. Anapenda hii kazi sana, na nilichoshukuru tena bofu mume wake pia akawa shabiki yetu. Napenda nidhamu aliyo nayo kwenye kazi. Na uzuri wake pia hatosheki. Kuna ile namna ya, kwa sababu ushakuwa na jina, wapo ambao huwezi tena ukawaendesha location, lakini bado yuko kwenye mrorongo kama vile angali anajifunza kufanya sanaa.
Mm.
Hapana, hapo umekosea, unapaswa uende hivi. Hapana, hapo yani still bado yuko yule ambaye anataka kujua jua mengi. Kwa hiyo ana nidhamu kwenye kazi, na Najivunia kuwa na mtu kama yeye na najitahidigi sana kuonyesha watu wengine mfano kwake. Si mnaona huyu, si mnaona huyu, kwa sababu naona ana hali ya kipekee, na ndio maana Mungu anaweza akamsaidia akatusua siku zijazo. You never know, hatujui. Ana nidhamu sana kwenye kazi, anapenda anachokifanya.
Sawa sawa. Niwapongeze sana watu wa hiyo crew yako unaita jina gani?
Mimi nilikuwa sitaki kwanza kuiita kundi, lakini baada ya kuwa na baniwa baniwa na mimi wasanii, unakuta ukihitaji msanii unakuta unazungushwa, ikabidi nikaiwekaga kwanza hiyo kwanza Buffalo Bondwood Industry. Kama tunavyojua Bondwood ni sanaa ya filamu ya Kimarekani, hasa ya sisi Wakongomani.
Ndio.
Sasa nikaona kwanza acha niweke kwanza hiyo Buffalo, sanaa ya Kikongomani ya Buffalo kwanza Bondwood. Sasa wakati tumeshirikiana na baadhi ya wengine, wakashindwa kubadilisha jina kwa sababu ilizoeleka zoeleka. Kwa sisi tunaitwa BBI, ina maana Buffalo Bondwood Industry. Na mimi ndo director, lakini wapo wakurugenzi, ina maana mwenyekiti wa kundi yupo, lakini pia masekretari na wachunga hazina.
Oh.
Mimi nilibaki kwenye nafasi ya udirector kidogo na uandaaji tu ule wa kuproduce kazi, kwa sababu navaa uhusika mwingi na edit na shoot, naandika hivyo hivyo story, script. Kwa hiyo kwenye usimamizi anakuwa mtu mwingine.
Oh, sawa sawa. Ina maana Buffalo nzima huwa mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ukimhitaji msanii unamwambia tu kwa sababu ni timu moja already.
Yes, mimi kwa kifupi tu ni kwamba ishakuwa ni official kundi baada ya filamu hii ya Joseph.
Okay.
Kwa sasa watu wote walisaini ma contract. Kwa hiyo kabla ya kumchukua msanii kuna vipengele utavifuata, kuna taratibu utazifuata mbele, kuanzia ale wanne, kuanzia Recho kushusha. Tulikuwa tu ile ule ushikaji, licha watu walivumisha vumisha tu Rajabu ana kundi, na ilikuwa kwa sababu wanaona ni wale wale ambao wanacheza cheza nao, lakini kwa sitaki kuweka kundi kwa sababu mbali na igizo nina kazi zangu nyingine, kwa sababu kuna ile namna nilikuwa na shuti kwa kutaka kwangu. Ukiwa na kundi inalazimika unatoa toa sasa, toa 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 toa, mpange mikakati. Lakini sasa hivi tuliyapanga yawe hayo. Kwa hiyo kuna hii movie ikimalizika ingine inatakiwa itoke haraka iwezekanavyo. So tuliweka sasa kwenye hiyo mikakati ya kikundi zaidi. Yes.
Okay. Kwa hiyo timu nzima tunaona mko hapo na mnafanya kazi. Labda huwa mnafikiria labda kuchukua hata watu wa nje pengine ikiwezekana.
Yes, yani hata kwenye mikataba inasema hivyo. Sio kwamba tukisainisha mikataba ndo hatutahitaji yeyote, hapana. Tunataka ladha tofauti tofauti, na pia hata hivyo milango iko wazi. Sio kwamba mikataba ikiwekwa basi mwingine haruhusiwi kuja. Tunaweza tukacheza na wewe hata kama hutajiunga na sisi. Tukiona una kitu ambacho kita represent kile tunachokitafuta, basi ibe tobe obemo. Vitu kama na hivyo yao.
Hongereni sana. Movie ya Pastor Joseph ni movie nzuri na historia nzuri na waigizaji wote wanafanya kazi nzuri kiukweli.
Shukrani ya.
Ndiyo. Sawa, ni wape kwanza pole kwa hiki ambacho kimewakuta. Nadhani kundi nzima hapo mko kwenye msiba na hata hiyo movie itakuwa imesimama kwa muda mrefu. Sijui itachukua muda gani, lakini niwape pole sana kwanza kwa hilo.
Asante sana ndugu yangu.
Ndiyo, watu wengi nataka sasa tuzungumzie kuhusu mtoto ambaye ni marehemu ametuacha. Wewe kama msimamizi wa kundi, watu wote wanakuwa na maswali kuhusiana na kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Maana taarifa haijakaa vizuri. Hata si waandishi wa habari tulijaribu kuifuatilia ilivyokuja kwa babu mtu alivyoelezea ndivyo tulivyoandika, lakini tulitamani kujua sasa kiundani, wewe kama mtu wa karibu wa familia hiyo utuambie ilikuwaje mpaka tukio likatokea na ilikuwa kwenye mazingira gani na ilikuwaje. Hebu tupe story kwa ufupi.
Mimi ninachokijua, mtoto alituacha ilikuwa jana, ilikuwa mida ya saa 4 za usiku tunaelekea saa 5. Nilikuwepo hapa nyumbani natengeneza video, maana kila siku saa 2 lazima niingie ofisini kutengeneza video za watu, mara movies mara nini.
So nikapata message kutoka kwa Dominic ambaye ni anacheza uhusika wa Loondo kwenye movie yetu ya Joseph.
Ndio.
Ananiandikia, bro, naona kama sawa. Nikachukua simu niingie online. Samahani.
Ndio.
So nikaingia online nikakuta kweli kuna mtu amemposti. Nikapigia ule mtu kusema kuna nini kinaendelea, eti ya amedondokewa na TV stand. TV stand. Ah, hapo hapo, maana mimi na yeye hatuishi mbali sana, ni kama lisali moja kwa gari, dakika moja kwa gari tu, ni karibu sana.
Mm.
Nikawasha gari nikaenda mpaka pale. Mimi kufika maeneo ya pale nyumbani nikakuta mama yake naye amezimia, wanamuingiza kwenye ambulance. Ule mtoto wangu aliyecheza kwa uhusika wa Neema ambaye ni mdogo yake na yeye Recho, naye anatoka nje, alikuwa na rafiki yake wa kiume, wanatoka analialia hivi.
Mm.
So, kuna nini? Kuna nini mama? Anaitwa Shenti Chantal.
Mm.
Kuna nini dada? Eti Jay ametuacha. Jay ametuacha? How? Eti aliangukiwa na stand ya TV. Da, nilivyoingia ndani, maana ye Recho na familia yao, ina maana mama na baba wamepanga ni nyumba moja, lakini ye Recho anaishi kwa chini ndo kwake.
Mm.
Na nafikiri kwake ni mle mle tunaocheza cheza naye kwenye hii Joseph, ni ndani mwake mle vile.
Oh, okay.
So yeah, ni mwake mle ndani. Sasa wakati naingia ndani kule chini kulikuwa kuko upweke, lakini nikaonaona vidamudamu pale sebuleni, da, nikapanda mpaka juu nikakuta bado watu wangali wanajikusanya kusanya. Nikaona wanawake wanalia sana, nikaenda kwenye upande wa wanaume nikakuta aisee, msiba kabisa, baba anaongeaongea kwenye simu na analialia. Alikuwa anaongea na yeye Recho alikuwa yuko kazini. Nikaita ndugu pale, nikamuita kando, vipi imetokea nini mpaka mtoto akatuacha? Na nukuu sasa alivyosema.
Ndio.
Amesema kwamba na nafikiri ndio ukweli uliopo, watu wote walikuwa wapo makazini, mtoto alikuwa amebaki nyumbani na mjomba yake, na maana mke wa mjomba. Sasa wakati mtoto huwa anapendelea sana kuangalia TV. Sasa kwa mama yake ni chini, kwa babu yake, na maana kwa ndugu zake wengine ni juu. Sasa kuna namna, miaka 6 si mtoto sana wa kusema kwamba eti atashindwa kujua kizuri na kibaya. Sasa kuna ule wakati mtoto alishuka chini kuangalia TV ambapo ni zoezi lake, anafanyaga hivyo mara kwa mara. Hey, Jay, uko wapi? Na niko huku chini naangalia zangu video, vitu kama hivyo. Alishuka chini akawa anaangalia TV. Sasa kuna hiyo wanaoita TV stand, kweli wapo wanaoitumia kama TV stand. Kama ushajaribu kuingia kwenye nyumba fulani ukakuta kuna watu wanaweka TV kwenye kimoja ni kama ukuta wa matofali fulani hivi.
Oh, okay, nauelewa.
Wengine unakuta katikati wanawekaga moto hivi kinawaka, kinapeana heat, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kile kitu cha kile kidude kama vile cha matofali tofali hivi kilikuwa kiko mle mwake. Sasa cha kwake kilikuwa kishikani na ukuta, lakini pia kilikuwa kiingii kabisa kwa chini. Ukikitikisa kwa nguvu unaona kinatikisika, afu ni kizito sana.
Oh, no.
Ukiangalia movie hii ya Recho wakati ambao movie ya Pastor Joseph, wakati nilipeleka Loondo kwenda kuangalia sasa yule mwanamke ile amtongoze, kuna shoti imeonyesha tumeingia ndani, utakiona hicho kidude kiko pale, utakiona hicho kidude.
Mm.
So hicho kidude asilimia kubwa ye na mimi nilikionaga, kuna wakati tuna shuti shuti na kionaga onaga pale na ene boro ene boro ile danger, lakini naelewa tu hiki kidude akiwezi toka hapa mpaka mtu akisukume sana, unaelewa?
Mm.
Naona tu ni kizito kwa sababu huwezi mtu mdogo aweza, mtu akaweza hawezi kisukuma hiki. Sasa yule mjomba wake alikuwa yuko juu, akasikia kitu kinalia tu na mtoto akalalamika. Sasa wakati anashuka ndipo akakuta mtoto tayari ameangukiwa na kile kidude.
Mm.
Sasa tukashindwa kuelewa alikichezea chezea, kilimfanyaje? Maana unajua watoto wetu iko kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kile kidude afu kikamwangukia eneo la kichwa zaidi. Hata nasikia hata waskari Watatu walishindwa kukinyanyua kumtoa mtoto pale. Unaelewa? Walikuwa mpaka hata wangapi, wa sita wakaki. Maana huo ni kizito, maana kwa juu tu, kwa juu kuna kuwa chuma afu ndo kinajengwa na zile tofali. Sasa ndo kilichompeleka, ndo kilichomuumiza na mpaka kikamletea umauti wake. So nafikiri hiyo ndio story ilivyo. Na wakapigiwa pigiwa simu watu ambao walioko makazini. Yeye mama J alikuwa yupo kazini, bibi yake, babu yake, wajomba na wengine wote. Asilimia watu wote pale nyumbani wanatumika shift ya pili, na maana wanatumika tumika jioni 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 jioni, usiku usiku. Ndipo nasi tukafika pale, yeah, ikawa iko hivyo. So mtoto alituacha kwa ajali hiyo mbaya ambayo hatukujua kilidondokaje, lakini tunajua tu kilimdondokea, kikawa na kilo nyingi na kikapita kinamuua mtoto wetu. Yes.
Da, aisee, poleni sana kwa msiba mzito.
Yeah, tushapoa ndugu yangu. Yeah.
Na baba yake mzazi hivi yuko kule Sweden au yuko hapa Marekani?
Baba yake yuko Sweden.
Oh. Nimeuliza hivi kwa sababu kuna posti nikutana nayo na anamkaribisha kama karibu Marekani mume wangu, ile sijui ni ya lini. Nikafikiri labda yuko hapa.
Oh, ile challenge sijui kama ya Diamond hivi watu wanacheza cheza, right?
Yeah.
Hapana, ile challenge mume wake aliposti kama ilikuwa ni juzi, hata haijatokea.
Oh.
Nafikiri si unajua wao wanaendaenda na upepo vijana hawa.
Ndiyo, ndiyo.
Ni yale mambo ya Diamond, kila mtu anapokelewa na mke wake kwa mziki akiwa kwenye gari.
Ndiyo.
Nahisi walipanga wafanye hivyo kama wanavyofanyaga fanyaga. Si unajua wao ni ma celebrity sana eh?
Yeah, naelewa.
Ya vitu kama na hivyo.
Ah, aisee, poleni sana kabisa. Historia ambayo umetupatia hapa ni ya kuhuzunisha kiukweli. Maana watu wengi walikuwa na maswali, hata mimi nilikuwa na maswali kabisa. Kila mtu anaongea la kwake, mara ameangukiwa na TV, mara nini. Sasa ukiangalia TV kuangukia mtoto kama vile ilikuwa i make sense kidogo.
Yeah, ina maana yani kwa kusema TV stand usiishie kuishia nje, usiishie njiani, ueleweshe ni ipi imefanyaje. Ukisema TV stand lazima habari itakuwa na editing nyingi sana.
Kabisa.
Yeah, kwa sababu TV stand how ilifanyaje? Unaelewa? Kama ni TV imemdondokea, kwa nini isimuumize tu mpaka umauti? Kwa hiyo lazima ingewachanganya wengi hiyo taarifa. Yes.
Kabisa ndugu. Na hivi mwili wa mtoto bado uko mikononi mwa serikali?
Yeah, upo monchwari na wameelewa na wenyewe, nahisi serikali imeelewa ni ajali. So kwa sababu tunavyoambiwa, maana tulikuta kile kidudu hakipo tena. Sisi tulivyoendaga pale jana usiku tumeambiwa hata kukinyanyua tu, kukitoa pale, yani mle ndani kukiweka hadi kwenye gari ya polisi, walipumzika zaidi ya mara 6 kwa uzito wa kile kidudu. Yeah, eti kilikuwa kizito, sijui niseme nini.
Da. Kiukweli jambo la kusikitisha sana.
Ndio rafiki yangu.
Yeah. Kwa hiyo hapa hivi kuhusu mazishi na vingine inabidi sasa kusikilizia kwa upande wa familia.
Yeah, tumesikia sikia labda inaweza ikawa tarehe 25 na baada ya wiki hii. So kama yatakuwepo mabadiliko basi watu watajuzwa, lakini tumesikia sikia wanapangilia iwe tarehe hiyo. Yes.
Ndio. Okay, tumesikia ulivyoeleza ndugu, na tungetamani sasa kusikia ujumbe wako kama mmoja wa wahanga wa tukio hilo. Una kitu gani cha kushare na jamii sasa kuhusiana na wengine ambao wanatufuatilia muda huu ili kuweka umakini zaidi ndani ya nyumba zao kutokana na matukio kama hayo kuyaepuka?
Yes, mtoto kama ajawa na miaka 13 tuseme hivyo, sio kuachwa mwenyewe zaidi.
Ndio.
Na nchi hii tulionayo ni nchi hatari sana, kwa sababu tunaishi kwenye nyumba zenyewe ni umeme peke yake, ambapo ikisema ilipuke na maisha tunayaacha. Kwa hiyo tunaomba umakini kwa wazazi Na hasa wale wanaoachiwa watoto, tusijisahau sana. Sijasema huyo alijisahau, huyo ambaye aliachiwa mtoto, sijasema amejisahau, lakini kama hali kama imekuja basi inatukumbusha umakini uwe zaidi. Tusioneone kila jambo la kawaida, lakini pia tuangalie namna ya kupanga vitu vyetu ndani. Kile unachoona kwamba wewe mtu mzima huwezi ukakitikisa, basi ujue kuna namna nyingine mtoto kikamzuru. Kwa hiyo tuwe na umakini. Watoto wetu wanajaribu jaribu. Sijaonaga papa anagusa hiki, acha kwa nijaribu kinakuwaka kinini hiki, unakuta kumbe ndo hali mbaya, ndo mauti huo. Kwa hiyo wazazi tuwe makini sana kwa hilo, mtoto asiwe mwenyewe kwa muda mrefu. Tunajitahidi, tunajua dakika 5, dakika 2 yuko wapi huyu, anafanya nini, vitu kama na hivyo. Yes, labda ni hilo.
Asante sana kwa ushauri wako ndugu. Ya, kikweli nina mengi ya kuuliza, lakini kutokana na muda wetu pengine hautaturuhusu. Nadhani maswali ya wengi yamejibiwa muda huu.
Ndio.
Labda una lolote la kushare na ndugu zetu ambao wanatutazama right now tunapokwenda kumaliza kipindi chetu jioni ya leo?
Yes, yeah, mimi niseme kwamba tunaendelea kushukuru kwa kutusapoti, wasapoti sanaa yetu ya nyumbani. Huku tunaita nyumbani sasa kwa sababu yote tunayafanya kwa lugha yetu ya Kiswahili au Kibembe, na nafikiri tunaeleweka, na ndio maana wanatutazama, tunayaona, tunaziona comment zao.
Ndiyo.
Tupo aina nyingi. Mimi aina yangu si ya kuleta uhuni kwenye jamii. Aina yangu ni ya kuelimisha, lakini pia nimekuja na mfumo wa Hollywood, inaona movie takatifu ambazo zitakuwa na maslahi mazuri ya kuonekana mbele ya mtu yoyote, kuonwa na yoyote, kutizamwa na yoyote. Kwa hiyo tunahitaji sapoti yao, wasituachilie pale wanapoona tunakosea, wasisite kuturekebisha.
Kabisa.
Nia yetu ni kuendeleza tamaduni zetu vizuri mbele, amini. Ina maana kufundisha watu kwa namna hiyo, lakini kuhubiria pale tunapopata hiyo nafasi na kukuza baadhi ya vipaji mbalimbali. Naamini sanaa si uhuni, bali ni kazi kama kazi zingine. Asante.
Sawa. Kabla sijafunga nisibaki na hili. Kwa upande wa movies, nye kama nadhani wewe ndio kiongozi hapa nchini Marekani. Kama vile upande wenu huwa mnakuwa mnalala sana. Yaani hatuonaji ile kukua mnakuwa mnajitahidi kama wanavyofanya Watanzania. Ukiangalia movies zao sasa hivi, yani watu wanazifuatilia sana kwa sababu wako nakuwa active. Upande wa movies hapa Bondowood mmelala sana. Wewe kama kiongozi una kipi cha kusema?
Ya, hapa changamoto ni muda, lakini pia movie ni kazi ya pili. Ina maana kwamba ingelikuwa movie inaendesha maisha yetu, basi hatungeanza lala. Lakini hela ya movie huku tunaifanya kwanza kupenda hiki kitu.
Oh. Okay.
Hatufanyi kwa sababu tupatie hela kwenye movie. Sasa yale masaa 8 ya Marekani kwa namna ya company ni vigumu sana kuyaacha kwa ajili ya movie. Kwa hiyo kupata wale watu mnaoendana nao kwenye kupenda, unakuta kwenye state moja mko watatu, wengine wako Iowa, wengine sasa inasababisha tunakuwa na uhaba wa kutokuwa active.
Okay. Oh.
Mfano, nikitaka nitoe kazi yangu mimi kama mimi, cameraman ambaye yuko tayari kunisimamia labda hayuko hapa, lakini pia hela atakayo niomba nimlipe kwa movie yangu hiyo sitaipata, sitairudisha. Umeelewa? Kwa hiyo hii inapelekea watu kutokufanya vizuri, lakini pia muda, yani hapo tuende mbele tuende nyuma, muda tu ndo shida. Watu hawana muda, wengine wanaweza kawa wanapenda lakini hana muda, ratiba yake na hii kazi vinagongana gongana, havioani. Kwa hiyo muda ni changamoto. Wale wenzetu wa Tanzania, hii kazi ndiyo tegemezi. Asipoingia location watoto wawali. Sasa huku mimi nisipoingia location watoto wanakula kwa sababu naenda company.
Kabisa.
Kwa hiyo kama Rajabu unafanya kazi unakuta episode ya 10, 15 ni kwa sababu navaa uhusika wote mimi mwenyewe, naandika story, na direct, natoa script mimi, na shoot, na pia na edit mwenyewe. Kwa hiyo unakuta Ninajirahisishia hiyo kazi.
Yeah.
Je, unadhani ningekuwa na cameraman mwingine, niwe na editor mwingine, wa kuandika story mwingine, wa kudirect, unafikiri ningeitoaga hiyo kazi? Ndio maana producers wengine ambapo wanapenda kazi wanalala sana, kama vile Mam J.
Amna.
Simsemei kwa nia mbaya, lakini unakuta ana hamu na kazi, lakini kupata wale watu watakaoungana naye katika ile nia moja kidogo inakuwa ni kubahatisha au ni changamoto. Kwa mwe mnatuelewa kwa hilo mashabiki. Tukiwa kimya mnatuelewa tuko kimya. Si kwamba hatupendi kutoa, lakini hujui tunapitia mengi sana. Asante.
Okay, asante ndugu Ramsey, umeeleza kwa kina. Nadhani wale ambao walikuwa wanajiuliza pia kuhusu hilo wameelewa. Maisha ya hapa ni magumu.
Na mimi nashukuru sana Bwana Sun TV, nashukuru sana kwa hatua ulionayo, nashukuru sana kwa upasha habari wako. Kiukweli tunafarijika kuona watu kama nyinyi muna nguvu katika jamii, katika kusambaza habari, na watu wanakuwa wanawaaminia kwa habari za uhakika mnazozitoa. Endeleeni kufanya, lakini msitusahau watu wa filamu. Asante sana.
Asante sana pia, nashukuru kwa hilo. Pamoja na Mungu naamini kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Mungu akubariki mpendo, nashukuru sana.
Asante sana na asante na nimshukuru kwa muda wako na nikutakie usiku mwema kiongozi.
Amena.
Bye bye. Asante watazamaji, kama ulivyosikia tulikuwa na Ramsey Rajabu Meo kutokea New York Buffalo. Na tumeongea mengi ambayo ulikuwa unajiuliza kichwani mwako. Hii hapa ni Sound TV, mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.